Tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Hii ni Mwananchi Digital na karibu katika habari za kimataifa. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema nchi hiyo italazimika kuendelea na hatua walizoweka kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona hadi mwezi Januari. Merkel ameliambia leo bunge la Ujerumani kuwa kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, vikwazo ambavyo vilikuwa vimewekwa awali vitaendelea kuwepo hadi mwanzoni mwa mwezi Januari. Kauli yake inaonekana kuungwa mkono na mkuu wa utumishi katika ofisi yake aliyependekeza kuwa vikwazo hivyo viendelee kuwepo hadi mwezi Machi. Hapo jana Merkel alikubaliana na wakuu wa majimbo 16 ya Ujerumani kuendelea kuweka vikwazo hadi Disemba 20 na kulegeza vikwazo hivyo baada ya hapo ili kuruhusu watu kusherehekea likizo zao wakati wa sikukuu ya Christmas. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema jeshi la nchi hiyo litaanza awamu ya mwisho ya operesheni ya kijeshi katika mkoa wa kaskazini mwa nchi hiyo wa Tigray. Katika taarifa yake iliyotolewa leo, Abiy amesema amechukua uamuzi huo baada ya kipindi cha muda wa saa 72 alichokitoa kwa wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kujisalimisha kwa amani kukamilika. Abiy ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka uliopita aliandika kwenye mtandao wake wa Twitter kwa raia wa kawaida hawatashambuliwa katika operesheni hiyo ya kijeshi. Pia ameongeza kuwa maelfu ya wapiganaji na waasi tayari wamejisalimisha. Mahakama moja ya Uturuki imewahukumu kifungo cha maisha watu wapatao 500 wakiwemo makamanda wa jeshi na marubani wanaotuhumiwa kuongoza jaribio la mapinduzi mwaka 2016 kutoka kituo cha jeshi la anga karibu na mji mkuu Ankara. Zaidi ya watu 250 waliuawa Julai 15, 2016 baada ya wanajeshi waasi walipochukua udhibiti wa ndege za kivita na vifaa vingine vya vita katika jaribio la kutaka kuipindua serikali ya Rais Tayyip Erdogan. Kesi hiyo ni miongoni mwa kesi kubwa nchini humo zinazolenga watu waliohusika na jaribio hilo la mapinduzi. Serikali inadai liliongozwa na wafuasi wa mhubiri wa Kiislamu Fethullah Gulen mwenye makao yake nchini Marekani. Mjumbe maalum wa Marekani nchini Iran Elliott Abrams amesema utawala wa Donald Trump umepanga kuongeza mbinyo zaidi kwa Iran kuelekea miezi yake ya mwisho madarakani. Abrams ametoa wito wa rais mteule Joe Biden kuendelea kuiwekea shinikizo Iran ili kupunguza vitisho vya kikanda na nyuklia vya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Mjumbe huyo wa Marekani nchini Iran ambaye amepongeza uteuzi uliofanywa na Joe Biden katika nafasi ya mshauri wa usalama wa kitaifa na waziri wa mambo ya nje ameonya dhidi ya kurudia kile alichokiita makosa ya rais wa zamani Barack Obama ya katika kujadili mpango wa nyuklia wa mwaka 2015. Biden ambaye anatarajiwa kuingia madarakani Januari 20 amesema atairudisha Marekani kwenye mpango wa enzi za utawala wa Obama iwapo Iran itaanza tena kuyatekeleza masharti iliyopewa. Na ulimwengu wa soka unamwomboleza Diego Maradona, mmoja kati ya wanasoka bora duniani aliyefariki kutokana na mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 60 baada ya kukabiliwa na matatizo ya ulevi na utumizi wa dawa za kulevya. Maelfu ya waombolezaji, wengi wakionekana kutokwa na machozi, walikusanyika mitaani kwenye viwanja vya mpira mjini Buenos Argentina ili kumwomboleza mchezaji huyo aliyeiletea heshima kubwa nchi hiyo katika ramani ya soka. Salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali duniani zinaendelea kutolewa zikiwemo kutoka kwa wachezaji na viongozi wa serikali. Maradona atakumbukwa kwa bao lake dhidi ya timu ya taifa ya Uingereza lililopewa jina Mkono wa Mungu katika mechi ya robo fainali ya Kombe la Dunia mwaka 1986. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.